Mheshimiwa Mwenyekiti, mapato ya ndani yale tunayotarajia kukusanya ya bilioni 5.2 yanaonesha uwezo wa Halmashauri ya Manispaa ya Mpanda kujitegemea ni asilimia 19, na hivyo halmashauri inategemea serikali kuu na wadau wengine kwa asilimia 81. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukurasa wa 17 tumeainisha mikakati mbalimbali ambayo itatusaidia ukusanyaji wa mapato ya ndani kwa mwaka 24/25. Pale Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeainisha kuongeza idadi ya posi ili makusanyo yote yafanyike kwa njia ya kielektroniki. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tunatarajia tuanze kuwatumia wakuu wa idara na viongozi wa kisiasa wakiwemo waheshimiwa madiwani kutusaidia kufuatilia vyanzo mbalimbali vya mapato. Kwa niaba sasa ya mkurugenzi wa Halmashauri ya Manispaa Mpanda, naomba kuwasilisha kwako mapendekezo ya mpango na bajeti ya Halmashauri ya Manispaa Mpanda kwa mwaka wa fedha 24/25 yenye jumla ya shilingi bilioni 27.5 ikiwemo matumizi ya kawaida bilioni 19 na miradi ya maendeleo bilioni 7.9. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa mapato ya ndani halisi tunakadiria kukusanya wastani wa bilioni 1.7 na kwa mapato yanayolindwa ni milioni 315. Ruzuku ya wafadhili milioni I mean, ruzuku ya wafadhili ni mapato ya kawaida, mishahara na miradi ya maendeleo tuna wastani wa bilioni 25. Hivyo kufanya bajeti yetu kwa ujumla wake iweze kufikia bilioni 26.889. Mheshimiwa Mwenyekiti, umbile la bajeti yetu ni kama ilivyoonyeshwa katika majedwali yanayofuata kwa kila division na sehemu ambazo kimsingi zinatakiwa zitekeleze bajeti yetu kwa ufanisi zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi kwa mapato ya ndani tumeonyesha vyanzo vyetu ambavyo tutakavyovipata ambavyo ni shilingi bilioni 1.967, ambapo mapato halisi yasiyolindwa ni bilioni 1.691 na mapato yanayolindwa ni bilioni 303.
Nizipongeze halmashauri zote mbili kwenye bajeti zao, utaona halmashauri zote zimepiga hatua tofauti na bajeti ya mwaka uliopita. Kwa hiyo hongereni sana waheshimiwa wenye viti, mstahiki meya, mwenyekiti wa halmashauri ya Nsimbo, wakurugenzi na wataalamu wote kwa jitihada hizo ambazo mmeweza kuzifanya kuhakikisha kunakuwa na ongezeko la bajeti. Sasa kupanga ni jambo moja na kutekeleza ni jambo lingine. Kwa hiyo niagize pia halmashauri kuhakikisha hii bajeti tunayoenda nayo, kwanza tunafikia malengo ya 100%. Hii bajeti ambayo leo tumepitisha hapa, rasimu ya bajeti itakaporudishwa, ni wajibu wa halmashauri pia kuhakikisha malengo ya bajeti yanafikiwa. Kwa hiyo ni lazima kujizatiti kwenye eneo hilo la ukusanyaji wa mapato pamoja pia na kudhibiti matumizi yake. Matumizi yalenge yale ambayo yana manufaa kwa wananchi wetu. Kwa hiyo ni imani yangu zile asilimia zinazotakiwa kurudi kwenye jamii zitarudi na kwa